Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, bado tuko na Mr. Pimbi, mzee wa busara nyingi zaidi. By the way, tunamuona Harmonize bado anamlilia Kajala. Harmonize amenunua gari aina ya Range Rover kwa ajili ya kumpa Kajala, lakini still tunaona bado Kajala ameendelea kuweka mkazo, hataki kumkubalia kiurahisi Harmonize, hataki kumsamehe kiurahisi. Tuko na Mr. Pimbi atatueleza za ndani zaidi kuhusu Harmonize na Kajala. Mr. Pimbi, ulishawahi kumlilia mwanamke kama jinsi ambavyo Harmonize anafanya kwa Kajala?
Niliwahi kumlilia wakati nikiwa na foolish age. Lakini kwa sasa ngumu sana kulilia kwa kiasi ambacho nalilia Harmonize. Hapana.
Ukisema foolish age unamaanisha nini?
Ule umri wa kubale bale ndo umeanza bale ile. Yaani ndo umeanza kujifunza mahusiano. Pale kidogo unakuwa mshamba wa mahusiano na inakuwa ni rahisi kumlilia mwanamke au kufikia hatua hata ukatamani kujinyonga. By that age niliwahi. Lakini baada ya kuvuka ile age ile ya bale ile, nilikutana na vigingi vikanikomaza, nimekomaa kweli kweli. Niko vizuri. Unani bullshit, you go, you go, na mimi na switch off, nafungua ukurasa mpya.
Sawa. Kwa maana hiyo unataka kusema sisi wa Tanzania tuna tafsiri. Kwa kauli yako hiyo inamaanisha yeye Harmonize yupo kwenye foolish age, bado hajakuwa kimahusiano.
Hamo halina mapenzi. Hamo analia na trending. Hamo analia na kuwa on top ya kuzungumziwa kwenye social networks, mitandao ya kijamii hii, online TV na sehemu mbalimbali. Ndicho kinachomliza Harmonize. Halizwi na mapenzi, halizwi na mahaba, hapana. Analizwa na kuwa on top. Analizwa na yeye kuwa namba moja kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Nikwambie tu kitu kimoja, mwaka 2021 mmoja wa wasanii ambao walizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii na sehemu zingine zote ni Harmonize. Mtu ambaye alifanya vizuri sana ukiniletea kwa mwaka 2021, to be honest, ni Harmonize. Hakuna mwanamuziki aliyefanya vizuri kuliko Harmo 2021. Kuanzia kwenye ngoma zake, kuanzia kupendwa na watu, kukubalika, lakini pia mpaka kwenye kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii alikuwa ni Harmo. This time naona vitu haviendi sawa, na kama haviendi sawa anajaribu kujitafuta kwamba nifanyaje ili viende sawa. Anajaribu kurudi kwa kutazama kwamba mwaka 2021 ni kitu gani kilichonifanya nifanye vizuri zaidi. Moja ya vitu ambavyo vimefanya afanye vizuri sana ni moja ya kuingia ni kuingia kwenye mahusiano na Kajala. Baada ya ku break up na Kajala, unaona baada ya pale Harmonize akatena sio gumzo. Ndio maana akaamua kuleta mahusiano mapya ya Brianna, lakini bado Brianna hakuweza kumleta Hamo on top, yani kuwa kwenye headline. Kwa hiyo ndio maana unaona hata mahusiano ya kudumu na Hamo akaamua kuachana na Brianna haraka iwezekanavyo. Si kwa sababu mahusiano yalifika mwisho kulikuwa kuna ugomvi. La hasha, kulikuwa hakuna ugomvi. Alikuwa anajaribu kujitafuta. Na ndio maana unaona hata kabla ya Brianna alijaribu kwamba anaomba msamaha kwa Sara. Ile alikuwa anatafuta njia ya kurudi online, ikashindikana. Sasa ameamua kufikiria njia mbadala peke yake labda ni kuzungumza na ni kuirudisha topic ya Kajala upya. Ndio maana akaanza na lile bango, mambo yakashindikana. Baada ya pale akaleta mpaka gari Kajala wani sijui nini, something like that, na anaendelea na vitu vingine. Hii yote ni kujaribu kujirejesha on headline ili awe anazungumziwa zaidi. Mind you that 2022 kwangu mimi Jay Melody anafanya vizuri kuliko Hamo. I'm telling you. 2022 Marioo anafanya vizuri sana kuliko Hamo. Nikikwambia niletee wimbo wa Hamo uliofanya vizuri 2022, hamna.
Balesa.
Sio nyimbo inayofanya vizuri sana. Ni wimbo mzuri sana, nakubali hilo. Moja ya nyimbo nzuri sana. Lakini huwezi ukaniambia Bakhresa imefanya vizuri sana kuliko huu wimbo wa Jay Melody unaitwa Sugar. Bado Bakhresa haijafanya vizuri kama Bia Tamu. Ukiniletea 2022 Bia Tamu imefanya vizuri sana.
Mpaka na hizi zingine ambazo
Mia Mall.
mpaka Miamo imefanya vizuri sana kuliko Bakhresa. So ndio maana ninavyokuambia kwamba Marioo amefanya vizuri sana kuliko Hamo, lakini pia huyu bwana mdogo naye Jay Melody naye amefanya vizuri sana kuliko Hamo na uhakika. Na ndio maana nimekupa evidence ya baadhi ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri kuliko nyimbo za Harmonize.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba sio kwamba Harmonize anampenda Kajala, sio kwamba Harmonize anataka kurudi kwenye mahusiano ya dhati kabisa na Kajala, bali Harmonize anataka kuzungumziwa, anatafuta kiki.
Anatafuta kiki. Anatafuta kiki, anatafuta kuzungumziwa kama mwaka 2021 ilivyokuwa kwake. Ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwa Harmonize. Ulikuwa ni mwaka ambao popote utakapokwenda, chochote utakachokifanya, ukipanda bajaji, ukipanda pikipiki, ukiwa kwenye Uber, ukiwa kokote kule, ni Hamo. Everywhere is Hamo. Hizi TV station, TV online ni Hamo. Yaani kokote ulikopokuwa unagusa ilikuwa ni Harmonize 2021. Na 2021 Diamond amepigwa sana na Hamo. Yaani Hamo kampiga KO. Kafanya vizuri sana. Hakuna mwanamuziki aliyefanya kuliko yeye. So mwaka huu imekuwa ni anguko. So anajaribu kujitafuta. Na hii sio yeye tu, za chini ya carpet naambiwa hata wazee wake. Unajua always mtu anapokuwa mkubwa ana watu wake. Wale watu wa kupiga pinga ndumba, wazee wale. Unajua mzee wako naye lazima anazunguka zunguka kona. Kama tunavyosikia babake Hamo naye yuko vizuri. Kwenye yuko vizuri. Kupiga albadili. Yuko vizuri.
Hizo umezitoa wapi?
Sulati misukosuko, sulati albala. Yuko vizuri sana. Yuko vizuri babake. Kwa hiyo za chini ya carpet ninavyosikia ni kwamba hata zunguka zunguka za wazee wake walisha mweka kwenye kiti. Wakamwambia bana, kwenye karata zetu tulizochanga sisi huku chini wazee, hebu rudi kwa Kajala. Hiyo ni ya wazee. Unajua wazee huwa wana tabia ya nyota, wana mix nyota. Wanajua wapi mwanao unapofeli. Hata ukioa, kwa nini mzazi wako anaweza akakwambia huyu mwanamke uliyemuoa atakufelisha? Unajua kwa nini? Ni kwa sababu tayari wameshaangalia nyota ya kwako wewe na ule mwanamke uliyemuoa, wanaona hazimachi, kwa atakufelisha. Kwa hiyo hata wazee wa Hamo wamechanga karata zao. Ana doi haijaanguka kwa Brianna, haijaanguka sehemu yoyote, imeanguka kwa Kajala. Ndio maana unamuona kijana anahangaika, anatapatapa, anatumia mbinu zote unazozijua wewe. Lile bango limegharimu gharama kubwa sana. Sio rahisi kwa msanii kama Hamo kuhangaika kutengeneza mpaka yale mabango kisa Kajala. Kuhangaika mpaka kuchochora yale magari na nini, mpaka anaenda msibani ili mradi tu akutane na Kajala. Usifikiri kuna mambo mengi sana anajaribu kuya connect Hamo ili mradi tu ajaribu kuzingatia yale aliyoelezwa na wazee, lakini yeye mwenyewe kwa yale aliyopima 2021 na 2022 anaona ngoja nirudishe majeshi hapa. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinamtesa Hamo. Yeah.
Kwa hiyo lile gari pia ni kiki.
Kiki.
Naona gari usajili wake ni kama sio wa Tanzania hivi. Wewe ndugu yangu umeona vipi?
Ya, inaonyesha kama sio Tanzania, lakini pia ndio maana nakwambia Hamo sio mgeni kwa Kajala. Wanasema siku zote penzi linapokuwa jipya linakuwa linanoga na inakuwa ni rahisi mtu kufanya vitu vya ajabu sana kuliko penzi likishaota mizizi. So tuli expect Hamo kama kweli ningekuwa ile gari kama ile anamiliki anampa mtoto kama zawadi, asingempa crown kipindi kile. Bwana alimpa zawadi kagari kama crown, na kipindi kile ndo penzi lilikuwa jipya. Kwa tungeanza kuona magari kama haya yanatolewa before. Na Hamo asingeweza kusacrifice kutoa gari kiasi hiki kama wakati anajua kabisa uhakika wa mimi kurejea haupo, wa Kajala kurejea kwangu haupo. Asingeweza kusacrifice kiasi hicho. Ni drama tu ambayo Hamo anajaribu kuitengeneza ili kurudi on top.
Sawa. Ni drama ambayo pia Kajala anaijua ama Kajala yeye hafahamu?
Hapo kuna vitu viwili, inawezekana haijui na inawezekana anaijua, lakini kitu kinachonipa uhakika.